Kocha wa Morocco ameandikia kocha wa Kenya barua, akamwambia amesikitika sana na kuna wasiwasi. Kwanza hata hiyo barua ni kama alikuwa anamchekelea. Anamwambia ati itakuwaje ati wewe unacheza game ndio upewe milioni 1. Ameendelea pale chini akauliza swali. Akasema sasa kama watu watakuwa wanacheza ndio wapewe milioni 1, hiyo ni timu gani? Amesema hiyo kwanza ni corruption. Ule kocha wa Morocco amekasirika sana. Anasema hiyo ni corruption. Anasema mchezaji inafaa ajitolee katika udi na uvumba kutetea nchi yake pasipo na malipo. Hiyo ndio kitu ambayo kocha wa Morocco amesema. Alafu hiyo kocha wa Morocco amenifurahisha sana kwa hiyo barua. Ameuliza swali kama hiyo milioni 1 haiko, kumaanisha hamtacheza. Hiyo ndio swali ambayo huyo kocha wa Morocco ameuliza. Akaendelea pale chini na hiyo barua. Hiyo barua aliandika kupitia FKF, akatumia coach wa Harambee Stars anaitwa McCarthy. Akamwambia ile game yake ambayo inafaa wacheze na Harambee Stars. Kocha wa Morocco amesema mabao kidogo atapiga Harambee Stars ni mabao 7. Amesema hiyo milioni 1 inafaa wachezaji wa Harambee Stars wapewe, wachezaji wa Morocco ndio watapewa hiyo siku. Hiyo ni habari ambayo kocha wa Morocco alikuwa nayo. Kocha wa Morocco alitoa mfano, akasema hata kwa World Cup yenye ilikuwa ya last, alipiga Argentina, akapiga Spain, akapiga France, akapiga Netherlands, akaenda pale kwa knockout, akapiga timu fulani inaitwa Moldova na akapiga mpaka Qatar. Hizo ndio timu deadly sana ule kocha wa Morocco ametaja. Na akaendelea pale chini na hiyo statement yake akasema Kenya kwake ni katimu tu kama nini, kama ya junior academy, atawapiga mabao 7 na hiyo milioni 1 atawapea. Mimi nitaka kuambia kocha wa Morocco, wewe ni kocha ambaye unaaminika, wewe ni kocha ambaye unasifika, lakini kuja hapa Kenya kutuuzia uoga, hiyo ni kitu hatuwezi kubali. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point.